Jambo la aibu kuona kwamba ile jopo la Mengich ambalo linahusikana na mishahara linazembea kwa upande wake. Hatujui ni kwa sababu gani, wala hatujaambiwa sababu, wala hatujui ni kwa sababu gani. Lakini ukiangalia hata ile mishahara, ni jambo la kusikitisha leo ukiona wale wanaopanga mambo ya mishahara kuweza kumpatia MCA kila mwezi mshahara wake kama shilingi 80,000 ama ikifika mwisho 120,000. Bwana Spika, alafu uangalie wale ambao wameandikwa ndani ya kaunti kama mawaziri ambao hawakuchaguliwa na wananchi, ambao hawajui hata kutafuta kura moja. Wao wamependelewa, wamepewa maofisi na wale magavana ambao wako pale, wamepewa magari, wamepewa mabodyguard, wamepewa maofisi, wamepewa masekretari, wanapikiwa chai saa 4 na wale watu ambao walitafuta kura kutoka kwa wananchi ambao ni ma MCA. Lakini ukiangalia tofauti zao ni kwamba yule aliyepewa kazi pale kwa ofisi akapewa chai, akapewa gari, akaambiwa yeye kazi yake itakuwa kuzunguka kwenda kutafuta ama kuangalia kulinganisha na ile wizara ambayo yeye yuko, anaitwa kama waziri ama CEC. Unapata ya kwamba yeye anapata 400,000, 400,000, mara nne ama mara tano zaidi ya MCA. Hii ni makosa na hii ni dhambi. Huyu anaitwa Mengich, ni umuhimu aje hapa tuwe na date na yeye. Nataka kumwambia kabisa kinaga ubaga ya kwamba aliyofanya ni madhambi kwa MCAs. Ikizidi sana, inatakana wale mawaziri ama ma CECs wao ndio wapate 80,000 na wale ma MCA wapate 400,000. Bwana Spika, madhambi kama haya hatuwezi kuruhusu hapa ndani.
They have pretended that they understand devolution to the extent that the senator of Nairobi, who has got 17 constituencies under him, and the senator of Kakamega and Kiambu, who have 12 constituencies apiece under us, we are supposed to be rated at the same level with one MP in one of the constituencies. This arrogance, Mr. Speaker, is the one which they have taken to county assemblies. The way they belittle senators, they are belittling MCAs. Mr. Speaker, a chef in a five-star hotel in Nairobi earns 87,000 shillings. A chef, a cook, 87,000 shillings. And an MCA earns 86. How many hotels do you have in a ward where an MCA presides over? Mr. Speaker, an MCA earns 86 and a principal of a high school in this country earns 190,000 shillings. How many high schools do we have in a ward represented by an MCA? Mr. Speaker, the issue of traveling allowance to move from Munavi in Matungu constituency to the other end of Kakamega in Moi's Bridge, it is 200 kilometers. The MCA has to drive from his home in Moi's Bridge to Kakamega town 130 kilometers, and he can't make a claim. Mr. Speaker, MCAs have been reduced into running away from their homes. They don't sleep at home because when people come in in the morning, they have no money to spend on them. Mr. Speaker, the MCA of Shieywe Ward, the MCA of Shieywe Ward in Kakamega County has a ward which has got a bigger voting population than 20% of all the constituencies of Kenya. That kind of person cannot represent people. Mr. Speaker, we just have to come out. We are lucky we are in the Senate. We are not unlucky like them. We have the highest platform in the country. Let us do all that it will take. Up to and including, Mr. Speaker, as the chief whip, I want to speak. We can choose to take a position that we are not going to pass a critical bill like the Division of Revenue Bill until the welfare of MCAs is addressed.
And if the government thinks that MCAs are important, pay them. And if you don't think they are important, remove that category so that we know how to deal with the problem. Mr. Speaker, I'm not speaking from theory. I hosted the 90 MCAs of Kakamega County in my home in Malinya. And Mr. Speaker, they told me that there is something they are crying for called financial autonomy. We want our county assemblies to have financial autonomy so they are not captured by governors.